Sisi hatutaki kusema, tunataka watu waone. BAKWATA haina maendeleo. Sasa yale nini? Kwani maendeleo ni nini? Yale nini yale? Hali hii jamani, mnaiona kabisa afu mnakataa bwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nishukuru tu ile kamati tuliyoiunda kwa ajili ya kusimamia hii miradi ambayo iko chini ya Katibu Mkuu Mruma na mratibu wetu wa shughuli hizo Bwana Abdulrafiu Bwanika, wakiwa chini ya uangalizi wa mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa makao makuu. Na niwashukuru wajumbe wa Baraza la Ulama na halmashauri kuu kwa kupitisha makubaliano kwamba tuwe na miradi kama hii. Fikra niliitoa mimi kwa muda mrefu na nashukuru kwamba imepokelewa vizuri na inaendelea vizuri. Na tunaweza tukasema pia tumebahatika kupata wataalamu kama mtaalamu wetu hapa wa uchumi alikuwa anatueleza namna gani tutapata faida ya miradi hii tulionayo. Miradi tangulizi, mradi wake wa kwanza ni ule ulioko Bukoba mkoani Kagera, na huu nao kama mnavyoona hapo ni mradi mwingine wa pili, na mingine imetajwa, utakuwa mwingine Tanga, mwingine Arusha, mwingine Mwanza, wa halumma jarra, tunaendelea. Kwa hiyo nishukuru timu yote hii kwa usimamizi mzuri, na kama mlivyoelezwa ule wa Bukoba, sasa baada ya mwezi mmoja miwili ijayo utakuwa tayari umeanza na mambo yatakuwa yanaendelea vizuri. Na tumefanya kazi kubwa sana ya kiminyano mbalimbali mpaka kufikia katika hali hii iliyopo. Kwa huu ambao tumeonyeshwa leo, pia tuwashukuru viongozi wetu wa baraza kutoka Iringa, katibu, msimameni jamani, nimekuja wawili, wewe katibu wa baraza eh? Mwenyekiti na mwenyekiti, katibu na mwenyekiti, kaeni. Hawa nao wamefanya kazi kubwa sana, na katika kuzunguka kwangu ziara ya kusini nimeweza kukutana nao, na hilo eneo tumefika sote tumeliona, na watu walipotuona kilikuwa ni kizaazaa, watu kuja pale kwa mufti na wakalia juu ya swala la soko lao, lakini alhamdulillah dua zao Mwenyezi Mungu amezipokea na jambo linakwenda vizuri. Na sasa watafanya, baada ya kuisha mradi huu, watafanya biashara zao kwa raha kabisa katika jengo hilo mnaloliona hapo. Niwaambie tu waandishi wa habari kwamba sisi siku hizi watu wa baraza hatutaki kusema sema. Tumefanya fikra ya kusema, tumeona haina maana yote, lakini tunajua kusema, tunakuja kusema kweli kweli, lakini tunaona haina haja ya kusema. Tunaachia watu wenyewe wawe na maamuzi kwa kule kuona yale mabezo si mpaka yathibiti. Sasa mtu akikwambia wewe huna akili, alafu ukifika shuleni unapata 100 kwa 100, ile maneno yake kwamba wewe huna akili inaathiri nini? Kwa hiyo sisi hatutaki kusema, tunataka muone. Na ndio maana wataalamu wao walipendekeza kwamba mufti kila itakavyokuwa lazima utuitie watu na waandishi wa habari na wewe mwenyewe uhudhurie, tuonyeshe sisi vitu ambavyo tunavisimamia na vinakwenda.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kama tunavyofahamu, mimi naitwa Alhaji Nuhu Mruma, Katibu Mkuu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Wanahabari, nadhani nimeshuhudia hivi punde uzinduzi wa jengo, Mfano wa jengo ambao utajengwa katika mkoa wa Iringa. Jengo hilo liko katika eneo maarufu pale Iringa la Mashine Tatu. Mtakumbuka kwamba palitokea athari ya kuungua moto katika soko lile ambalo lilikuwa na wafanyabiashara karibu 400. Lakini kabla hapo eneo lile lilikuwa halijajengwa kitaalamu. Kwa hiyo eneo lile linamilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na ni eneo kubwa sana la kibiashara linalotegemewa na machinga wengi katika mkoa wa Iringa. Kwa hiyo baada ya kuungua tukaona kwamba kwa dunia ilivyo sasa inabidi tutengeneze vitu vya kisasa katika kutafsiri BAKWATA mpya ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea na kutumia thamani ya maeneo yetu ili kuzalisha vitu ambavyo vinaendana na thamani ya eneo lenyewe. Eneo lenyewe liko katikati ya mji na ndio maana tumeamua kulipandisha thamani yake, kujenga majengo ambayo ni ya kisasa zaidi. Kutakuwa na jengo kubwa sana la ghorofa 4 ambalo na chini, lakini pia upande wa chini kutakuwa na sehemu nyingine ambayo ni ya parking ambayo iko chini ya ardhi. Kwa hiyo katika eneo lile kutakuwa na maduka ya kawaida ya kupangisha ambayo ni zaidi ya 200 katika ghorofa hizo 4, lakini chini kabisa kutakuwa na soko, vizimba vya soko zaidi ya 300 ambavyo vitakuwepo katika eneo lile la wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengine wanauza nyanya, wengine wanauza karoti, wengine wanauza vitunguu. Lakini kutakuwa na sehemu ya maduka makubwa, sehemu kubwa za kupangisha maofisi na biashara mbalimbali kama sehemu za benki. Kwa mfano CRDB tayari washaonyesha nia ya kuwa na eneo kubwa la kufungua tawi la CRDB katika maeneo yale. Lakini pia kuna maeneo ya supermarket kubwa sana katika eneo lile. Lakini kutakuwa na sehemu ya parking katika ghorofa zote 4. Kutakuwa na parking mbalimbali za magari mbalimbali ili wale ambao watakuwa wanafanya biashara katika eneo lile wapate parking nzuri. Lakini pia juu kabisa kutakuwa na eneo la makazi ambao tunaziita apartment ambazo ni za chumba na sebule zipatazo karibu 20 ambazo zitakuwepo pale, ambazo zitakuwa ni za kufikia wageni mbalimbali ambao tutakuwa tunawapata kibiashara. Eneo lile kwa ujumla ni kubwa kidogo na thamani yake kwa sasa tunayokadiria kujenga ile jengo litakuwa na thamani ya bilioni 20. Milioni 20, samahani, milioni 20 ndio thamani ya mradi ule ukianza mpaka utakapokamilika. Na utajengwa kwa ubia kati ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na benki ya CRDB kitengo cha Albaraka ambacho ni kitengo ambacho kinatoa faida bila riba. Na huu ndio mtindo wetu ambao tunaenda nao kwa sasa hivi kwa kutumia benki ya Albaraka CRDB katika kutengeneza miradi ambayo inailetea jamii ya Kiislamu faida kubwa sana. Na muda wa mradi ule wa kudumu katika mashirikiano kati ya BAKWATA na benki utakuwa kadri ya miaka 8 mpaka 10 kadri ambavyo itakavyokuwa na majadiliano na wataalamu wa BAKWATA na wataalamu wa benki. BAKWATA imeamua kutumia wataalamu katika vitu kama hivi, na ni katika kuonyesha kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kama taasisi kuu ya Waislamu Tanzania inafanya mambo makubwa ambayo yana athari chanya katika jamii ya Waislamu. Na hapa ni kuonyesha ile kauli mbiu ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Huko nyuma tulizoea maeneo mengi ya BAKWATA hayana thamani au hayazalishi kulingana na thamani ya eneo lenyewe. Eneo liko katikati ya mji, lakini tumejenga vibanda vidogo vidogo, tunauza dawa za kisuna, tunauza kanzu. Ilikuwa haileti mapato katika jamii. Kwa hiyo tumeamua kuyarasimisha yale maeneo kiuchumi ili yazalishe na yalete thamani kubwa katika baraza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Abdurrafiu Jafar Bwanika, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa BAKWATA, mteule wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, lakini pia ni ndiye mratibu mkuu wa miradi ya BAKWATA. Kwa leo tumemaliza kwa sasa hivi kuzindua mradi wa Iringa, mradi wa Iringa ambao unafahamika kwa jina la Iringa BAKWATA Biashara Complex. Mradi huu Unatarajiwa kwenda kujengwa Iringa katika sehemu maarufu inaitwa Mashine Tatu, kama alivyozungumza Mheshimiwa Katibu Mkuu na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Lakini nikiwa kama mratibu wa miradi, napenda kueleza kwamba huu utakuwa ni mradi wa pili na upo mradi wa tatu ambao ni wa Arusha, tunaotarajia utakuwa ni mradi mkubwa sana. Lakini awali tumekuwa na mradi unaoendelea kuelekea ukingoni, mradi wa Bukoba, Bukoba BAKWATA Commercial Complex ambao tunatarajia mwishoni mwa mwezi wa pili utakuwa unakamilika, na tunatarajia kutoka tarehe ya leo, baada ya wiki moja vyumba vitaanza kugawiwa kwenye maofisi na vyumba vya biashara, na tutatangaza katika vyombo vya habari, ili ambapo kwa sasa hivi tumeshapata waombaji zaidi ya 1226 wanaomba katika sehemu hiyo, na wako wataingizwa katika mchujo kulingana na vigezo ambavyo vimesetiwa na baraza. Kwa hivyo tunasema ni hatua kubwa kwa upande wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, jitihada za Mufti na kutekeleza ile slogan yake ya jitambue, badilika, acha mazoea. Napenda niwaarifu Waislamu na umma na jamii nzima ya Kitanzania kwamba kama alivyotangaza Mheshimiwa Mufti, mabadiliko tayari yameonekana katika BAKWATA na tunaendelea kusonga mbele. Ipo miradi mitano ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Mufti ameielekeza, mojawapo ikitanguliwa na mradi huu wa Bukoba ambao unakwenda kuisha na kuanza kazi. Miradi miwili inayofuatia ni huu wa Iringa pamoja na Arusha, na upo mradi wa Tanga ambao unakusudiwa kujengwa katika viwanja vya Jumuiya ambapo ipo shule ya Jumuiya Sekondari, shule ya Baraza. Lakini vile vile uko mradi wa Mwanza ambao unatarajiwa kujengwa katika viwanja vya Mbugani pale jijini Mwanza, na mradi mwingine utakuwa Kagera vile vile mpakani mwa nchi ya Tanzania na Rwanda, sehemu maarufu inaitwa Rusumo. Na hivi leo tumemkabidhi Mheshimiwa Mufti hati 6 za kiwanja cha Rusumo ambazo tayari zimesainiwa, ambapo ndo unaenda kutekelezwa mradi huo. Na mradi huo unakusudiwa kuwa ni mradi mkubwa, huenda ukawa mradi mkubwa kuliko hii miwili ambayo imetangulia. Kwa hiyo tunatarajia kwamba siku za usoni ambazo siku si nyingi, tunaenda BAKWATA, Mufti anaenda kuikwamua BAKWATA kutoka katika janga la tegemezi kwenda kujitegemea yenyewe kiuchumi, ambayo ndiyo lengo lake.
Kwa hiyo hili waandishi wa habari lisemeni vizuri, hayo ni maendeleo ya BAKWATA na tunatumia wataalamu. Wapo wanaobeza maendeleo ya BAKWATA, wapo wanaobeza BAKWATA haijafanya kitu. Huo ni uongo na ni kwa sababu tu hawawezi kuona, lakini kwa haya ambayo tunayafanya tunataka waone, na sisi sio, hatuwezi kujibu maneno, ila tunajibu kwa vitendo kuonyesha yale ambayo tunayafanya na yanaonekana, visible issues, sio zile za kuzungumza tu. Wako wengine ambao wanabeza, lakini ukiwauliza wa sasa BAKWATA haijafanya hili, lakini wao wamefanya lipi tuonyeshe? Hakuna. Wao wanaozungumza katika mitandao, tuende tuwaulize taasisi zingine zina miaka 30 sasa hivi toka zianzishwe, zingine zina miaka 10, zingine zina miaka 15, zingine zinafanya vizuri sana. Lakini tushindane katika maendeleo, tushindane katika kuwahudumia Waislamu. BAKWATA haikatai kukosolewa kwa sababu inaongozwa na wanadamu ambao pengine hawajakamilika, lakini tunapokea mawazo chanya, tunayafanyia kazi na tunawakaribisha wote wenye mawazo mazuri tuungane nao sisi ili tuweze kuwaletea Waislamu maendeleo ya kisasa. BAKWATA haiogopi kusemwa, BAKWATA haiogopi maneno ya watu, bali BAKWATA inakaribisha washindani katika maendeleo ya Waislamu.